Yes, bana mambo vipi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Fahamike tu ya kwamba tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2022 ambapo rasmi dirisha kubwa la usajili limeshaweza kuwa wazi. Mwanzoni kabisa palikuwa na tetesi tetesi tu ya kwamba inasemekana kwamba huyu anaenda huku, huyu anaenda kule, mpaka hakuna zile taarifa kamili za kusema kwamba yupi anakwenda wapi. Mwisho wa siku kwamba dirisha limeshakuwa wazi, na kwa sasa vilabu vyote nchini na vilabu vyote barani Afrika bila shaka vitaenda kuweka wazi wachezaji gani ambao wanawasajili, na hii kutokana na uhitaji wao ama uhitaji wa makocha wao. Na kwa kuliangalia hili, moja ya klabu ambazo zinafanya makubwa ama zimepanga kufanya makubwa kwa msimu unaofuata ni klabu ya Azam FC, wana walambalamba. Na siku ya jana kwenye tovuti yao ya klabu hiyo, klabu ya Azam aliweza kuposti usajili wa aina tatu. Kwanza kabisa waliweza kumtambulisha kocha, na kupitia kwenye tovuti hiyo waliweza kuandika kwamba tunayo furaha kumtambulisha Dani Cadena kutoka Hispania kama kocha mpya wa magolikipa kwenye klabu yetu ya Azam FC. Kocha huyo Cadena ni kocha wa zamani wa magolikipa wa klabu ya ligi kuu ya Hispania ambayo ni La Liga na Sevilla na pamoja na Real Betis. Kocha ambaye pia ameshafanya kazi nchini China na Saudi Arabia na ana uzoefu mkubwa na elimu juu ya shirikisho la soka la UEFA. Hiyo ndio ilikuwa taarifa ya kwanza kabisa ya klabu ya Azam FC. Waliweza kumtambulisha kocha wao mpya, kocha wa magolikipa ambaye ni kocha ni mzoefu. So baada ya kumtambulisha kocha huyo wa makipa, klabu ya Azam akaweza pia kuweka wazi mchezaji mwingine ambaye anamtambulisha kwa siku ya jana ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Kipre Jeyara. So kupitia kwenye tovuti hiyo klabu ya Azam walikuwa wameweza kuposti picha mchezaji huyo ambaye alikuwa ameandika kwamba welcome Kipre Jeyara, ambapo walikuwa wanamaanisha kwamba karibu Kipre Jeyara. Akasema wakaenda mbali zaidi wakasema welcome in Azam FC, karibu Azam FC, fundi wa mpira Kipre Jeyara. Huyo ni mchezaji wa pili kutambulishwa baada ya kuwa ameshatambulishwa kocha wa magolikipa, na baadaye zaidi wakaenda mbali tena wakaenda kumtambulisha mchezaji mwingine ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Tape Edino. Na maelezo ambayo yalikuwa yanabeba picha hiyo ya Tape Edino yalikuwa yanasomeka kwamba karibu ndani ya viunga vya Azam Complex, fundi wa mpira kutoka Ivory Coast Tape Edino. Huyo ni mchezaji wa pili kutambulishwa, wa kwanza yule, huyu wa pili, na watatu ni kocha wa makipa. Tumeweza kuona kwamba Azam kwa sasa na wenyewe wanajaribu katika kuboresha kikosi chao ili waweze kupata mafanikio zaidi kwenye msimu unaofuata.